Mimi nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia zote 51, karibu 50, kwa sababu watu wote tulimeambiwa kwamba ni 51. Kwa hiyo nitoe pole kwa wote waliofikwa na mkasa huu. Sisi tumepata taarifa, in fact mimi nimepata taarifa leo hii kwamba kuna wananchi katika kijiji cha Matemwe wamepata tatizo baada ya kula nyama ya kasa. Na tatizo hili linasemekana kwamba walikula nyama hii siku ya Alhamis. Siku ya Alhamis baadhi yao wakaanza kupata hisia za maumivu. Wengine wakaenda hospitali lakini hawakutoa taarifa kamili kwamba walikula nyama ya kasa. Lakini hali ilivyoendelea na taarifa tulizonazo kwamba watoto wawili walifariki kule kule kijijini jana. Na baada ya kuona hali hiyo na wengine kuanza kuumwa, bahati nzuri jana alfajiri wakachukua hatua ya wote wale waliokula nyama ile kuja hospitali Kivunge hapa. Na hiyo imethibitishwa na daktari mwenyewe kwamba aliwapokea na walikuwa karibu jumla ya watu 51. Watoto karibu 29 katika hao 51, 29 ni watoto wadogo. Na unajua hii sumu inatambaa zaidi kwa watoto wadogo kwa sababu ya miili yao. Kwa hivyo hao ndio walioathirika zaidi. Na jana hiyo hiyo, leo hii hii tarehe 25, katika wagonjwa walioletwa watoto wengine wawili walifariki dunia. Kwa hivyo jumla ya watoto wote waliofariki dunia mpaka sasa ni 4. Wale wawili walifariki kule kijijini na wawili wamefariki hapa hospitali. Lakini baada ya kupata matibabu, na mimi nimezitembelea wodi zote waliolazwa, wengi wao hali zao sasa hivi zinaendelea vizuri. Na karibu wagonjwa 17 wameruhusiwa kutoka hospitali. Tumewaona pale nje, na waliobaki hapa sasa hivi ni zaidi kina mama na watoto, lakini hali zao kama mnavyoona baada ya matibabu wengi wao zinaendelea vizuri. Katika mgonjwa ambaye tunamuona bado hali yake haijakaa vizuri ni mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 10, na tumemuona na sasa hivi yuko chini ya uangalizi maalum wa madaktari. Sasa hiyo hali ndivyo ilivyotokea, na ni kweli tu hivi karibuni kulitokea mkasa kama huu sehemu za Tumbe, wananchi walikula pia nyama ya kasa na kupata athari kubwa. Sasa tamko letu ni kuwanasihi wananchi wetu kwamba waachane na matumizi ya nyama ya kasa. Sisi tunafahamu kwamba baadhi ya wananchi hasa katika ukanda huu wa pwani wamezoea kula nyama ya kasa. Na sio kuzoea tu, lakini wanapenda kula nyama ya kasa. Na wenyewe unapozungumza nao wanakuambia kwamba miaka yote hiyo sisi tumekuwa tunakula na hatujapata athari. Tatizo ni kwamba unaweza ukala, lakini ikatokea siku yule unayemla siku ile akawa na sumu hii. Si kila kasa ana sumu, lakini huwezi wewe kujua kwamba ni kasa yupi mwenye sumu. Sasa kwa kuchukua hadhari, kwa sababu huwezi kujua yupi mwenye sumu, sisi tunawashauri waachane kabisa na kula nyama ya kasa.
Jina langu naitwa Dr. Tamim Muhammad Saidi, ni msaidizi daktari dhamana hospitali ya wilaya ya Kivunge. Jana mnamo saa 10 na 11 asubuhi tulianza kupokea watu kutoka Matemwe Mbuyu Maji wakiwa wanalalamika maumivu makali, hawajisikii vizuri kwa maelezo kama walikuwa wamekula kasa. Tulimepokea jumla ya wagonjwa 49. Wagonjwa 49, kati ya hao wawili wamefariki wako hospitalini na wagonjwa wawili wamefariki wako nyumbani. Jumla imefanya watu wote kuwa 53 pamoja na wale ambao wamefariki nyumbani. Hadi muda huu jumla ya wagonjwa 17 tumewaruhusu kurudi nyumbani kutokana na hali za afya zao baada ya matibabu zimeanza kuimarika na zile dalili za shida kidogo zimeondoka. Yaani bado wagonjwa 30 hasa akina mama na watoto Bado wanaendelea kubakia hospitali ili kuangalia jinsi ya hali zao za afya zinavyoendelea.
Kwa jina naitwa Semeni Juma, mkazi wa Matemwe. Siku moja hivyo juzi kaka yetu Jumanne alituletea kasa. Alipotuletea kasa yule wifi yetu akatuletea kidogo yule, tukapika. Tulipopika siku ile hatujarewa kwanza. Siku ya pili yake pia hatujaona tatizo lolote. Sasa siku ya pili yake ndio yeye anaumwa. Kuumwa akakaa hata siku ya tatu yake akaumwa mwanawe wa kike. Alipoumwa yule tukakaa akapeleka hospitali. Nikamwambia mdogo wangu peleke hospitali, akampeleka. Sasa mimi nikamwambia napika chakula cha mgonjwa, akanambia haya, akampeleka. Kumpeleka yule akakaa akaandikiwa dawa, akachomwa na sindano. Kuchomwa na sindano kule tukaona ile hali naona bado anazidi kuregea yule mtoto, anatapika, anajitupa tupa. Ukimfumbua macho hivi hakutizami, macho yake kama yalojaa maji mfano wake. Na tukakaa pale nikamwambia mbona huyu mtoto hivi? Nikamwambia akampikia uji wa ngano. Akapika uji wa ngano ule. Kupikiwa uji wa ngano yule akakaa tukamnywisha, lakini ule uji hawendi uzuri maana mdomo uko wazi. Kila kitu hawendi, unashuka kidogo kidogo. Sasa nikamwambia mdogo wangu hii homa itakuwa ishazidi. Akaniambia homa tu hiyo. Nikamwambia ishazidi hii, kwa chakula hakiendi na sie tubaki watoto, maana mtu mzima ndo hawapo, yuko hospitali yeye mama yetu. Tukakaa hata kufika jioni yule mtoto anazidi kuregea. Ndio tukamwambia kaka yetu, sasa mbona hivi? Akaniambia mlete kwanza nimuone. Akamleta. Kaka pale akaniambia hali yenyewe ndo hii, vaa nguo upesi twende hospitali Kivunge. Tukamleta. Kumleta yule mtoto hali yake ndo anazidi hasa, anapoa lakini sio sana, zile pumzi zake hazitoki sana. Ndio tukakaa tukaandikiwa sindano huku, akachomwa na dawa zile. Kaka tukaambiwa rudi nyumbani nyie, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akamnunulia mikate njiani. Kumnunulia mikate njiani akanambia itabidi huyu apikiwe chai. Nikamwambia haya. Nikaenda kule nikamwambia mpikieni chai huyo mtoto. Akasema saa hizi akawahi kwenda pikiwa kule. Anataka kupewa tu ile chai, nikasema ngoja nimpe dawa kabisa. Kumpa ile dawa naona inatoka puani na mdomoni.
Mimi Mohamed Hassan Hamisi kutoka Chaani, wagonjwa hali zao nzuri, wanaendelea uzuri sasa hivi. Na Mwenyezi Mungu ajalie azidishie, wapoe na warudi mitaani salama.
Pengine una watu wangapi ambao wamepatwa na mkasa huu?
Watu wapata
Wapoe wangapi wamepatwa na mkasa huu? Au huna mtu ambaye wapoe ambaye amepatwa na mkasa?
wamo wote tuko pamoja, tuko matimu zote. Wote tuko pamoja. Sasa Mungu ajalie azidishie angalau wapoe na.
Nimo ndani ya wodi ambayo wamelazwa baadhi ya wagonjwa waliopata madhara mara baada ya kula nyama ya kasa, na takribani watoto wapatao 4 wameshapoteza maisha, wawili wamepoteza maisha wakiwa nyumbani na wengine wawili wamepoteza maisha wakiwa hapa hospitalini, na mtoto mmoja yupo chini ya uangalizi maalumu kutokana na hali yake sio nzuri. Daktari dhamana wa hospitali hii, msaidizi daktari dhamana wa hospitali ya Kivunge, ameeleza sababu ya madhara ya kula kasa na kusema ya kwamba watu waache moja kwa moja kula nyama ya kasa. Kutoka ndani ya hospitali ya Kivunge, mimi ni Yasir Mkubwa, El-Bahsan.